Mnawasaidiaje walimu wa maeneo mengine ukiachana na halmashauri ya mji ambao mmewasaidia?
Kimsingi mimi nataka nizungumze kwa niaba ya viongozi wengi wa chama cha walimu Tanzania. Kimsingi wale walimu nafikiri tuzingatie agizo la Rais. Rais alichokisema kwamba asihamishwe mtu bila kupewa nini? Fedha. Sasa baadhi ya wakurugenzi ambao wamekifanya hichi kitu ambacho ni kinyume cha taratibu, kimsingi wangesikiliza mwongozo ambao tunataka kusema kwamba hakuna uhamisho wa kuhamishwa mtu, hamna uhamisho wa adhabu. Kuna uhamisho wa mtu ambao wa mwajiri akipenda au mwenyewe akiomba. Kwa kimsingi hao walimu wa sekondari hawajatendewa haki. Hawajatendewa haki kabisa, ambacho takiwa ilikuwa cha kuwasaidia kwamba wangehamisha kulingana na fedha walizonazo ndani ya halmashauri. Kwa hiyo walimu wanao kimsingi kufuata sheria ambazo zipo za utumishi ambazo mwalimu unatakiwa kumhamisha, umhamishe kwa utaratibu, na kama unataka kumhamisha itakiwa kwanza ukubaliane naye. Ukubaliane naye kwamba mwalimu tunakwenda kukuhamisha, fedha utalipwa. Mwalimu yule aridhie yeye mwenyewe. Walimu wanalalamika sana kwa sababu kwanza moja wanalaumu kwamba uhamisho ule walihamishwa walimu kwa chuki binafsi kati ya wakuu wa shule pamoja na wale walimu. Kimsingi tunaiomba serikali, umeelewa, wazingatie agizo la rais la juzi kwenye Mei Mosi alichokisema kwamba amemwachia agizo waziri mkuu kwamba hao walimu walipwe fedha zao, na kama mlishawahamisha kimsingi waitwe wakae meza moja na sio kuwatishia, kufuata taratibu za kisheria ambazo kimsingi wanatakiwa wafanye nini, wapewe. Sisi kama chama cha walimu tunalani kwa nguvu moja kwamba kimsingi tunatakiwa tukae nao mezani viongozi wetu ambao ni wa wilaya. Kwa mfano, viongozi wa halmashauri ya mji Makambako walikaa na walimu, mkurugenzi, nampongeza mkurugenzi wa Makambako, alikaa na wale walimu kukaa kunegotiate nao kwamba mnachokitaka ni nini ambacho mnatakiwa mkipate kwa nani. Walikubaliana, wakakubaliana na wale walimu wameandika barua na mkurugenzi amekubali kuwalipa. Kwa msingi nampongeza yule mkurugenzi, hajawapa vitisho wala kama mtahamishwa na watu wafanya nini. Kimsingi ilikuwa kuchukua wale walimu ambao nyinyi mna uwezo ambazo mnazo ndani ya halmashauri. Unapomwambia kwamba utalipwa ndani ya mapato ya ndani, wale walimu kimsingi kwanza hizo wamekatisha tamaa. Mimi
Kama chama mnawaambia nini walimu ambao bado wanaendelea kutafuta haki?
kimsingi waje tukae nao mezani. Kuna walimu 12 walikuja ofisini kwetu, tumekaa nao na mzazi, mtu ambaye anaweza akawasaidia hakuna mtu mwingine zaidi ya chama cha walimu. Chama cha walimu ndio ambao tuna mkataba na mwajiri wa kukaa naye mezani kumwambia, na katika madai kama yale, kwa mfano Njombe tulikaa tunatuteua viongozi kwamba viongozi ambao tuende kwa mwajiri tukaongee nao. Kimsingi walianza kugawanyika wenyewe, ndio tu walipotufikisha tulipo mpaka wanaenda kwenye media kwamba wametelekezwa. Sisi hatujatelekeza kama wilaya, na ndio maana mpaka sasa tuko nao nyuma kwa nyuma, na tunawashukuru wakurugenzi wa halmashauri ya mji amekubali kukaa nao mezani na kuhakikisha kwamba haki zao wanafanya nini, wanazipata. Na anampongeza mkuu wa mkoa agizo lake kwamba hawa walimu wapewe stahili zao, mkoa wa Njombe. Nampongeza sana babangu kwa msingi ambao ameuona yeye kwamba wale walimu wana haki. Kimsingi walimu turudi, wale walimu walikubali na walienda kuripoti sehemu za kazi na wakafanya kazi. Tuwape haki zao ndugu zanguni. Na bado vile vile kwa wakurugenzi wengine ambao wanaendelea kuhamisha walimu kwamba wale walimu ile elimu waliosomea ni taaluma na taaluma yetu iheshimiwe. Kama Mheshimiwa Rais alivyosema, taaluma ya walimu iheshimiwe, ifuate taratibu na kanuni za utumishi wa umma. Si hatukatai kuhamishwa. Mimi hata leo hii nimehamishwa, mimi nimehamishwa zaidi ya shule mbili. Lakini sikatai kuhamishwa na kwenda kuripoti zile sehemu. Na namshukuru sana afisa elimu wa halmashauri ya mji Makambako kwa sababu yeye aliponihamisha mimi aliniambia, mheshimiwa nani, mwalimu, tunakulipa fedha zako. Na kweli namshukuru yule afisa elimu mpaka leo ananipa. Na naiomba serikali kupitia TAMISEMI imwangalie yule afisa elimu wa mji. Angalau kwa sasa amekaa katika uongozi wake kwa kukaimu. Atakaimu mpaka lini nini? Na sheria za utumishi kamili mwisho miezi 6. Na yule mama anatosha afisa elimu wa halmashauri ya mji Makambako. Apewe afisa elimu ili aweze kutumikia kile kitu vizuri. Na halmashauri inafanya vizuri. Kwa nini tusimpe asiwe afisa elimu kamili? Kwa hiyo nampongeza mama.
Wilaya ya Njombe na walimu wangapi walioshushwa sekondari kwenda shule ya msingi?
Ndio. Wilaya Njombe kwa sasa takwimu kimsingi sina kamili, kuna 40 sina, kuna wengine 200 na point. Kwa sina takwimu kamili. Ila wale ambao tumekaa nao mezani zaidi ya 145 ambao walikuja ofisini kwetu kwa kulalamika kwa tukio hili hapa. Na nimpongeze katibu wangu wa chama cha walimu wilaya Njombe, Salama Penza. Amejitahidi kufuatilia kwa hali na mali hata kama wale walikuwa hawataki kumsikia, baada ya kusikia chama hiki ambacho sitaki kusema. Umeelewa? Kuingia katika wilaya yetu na kuhakikisha kushawishi walimu kwa mgongo wa CWT. CWT tunasema sisi tuko bega kwa bega walimu Tanzania nzima na tutakuwa nao pamoja, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye ni mnyonge wa walimu. Ameliagiza hili kwamba na maafisa elimu wote na wakurugenzi wote wa halmashauri zote tatu za halmashauri ya mji Makambako, halmashauri ya wilaya ya Njombe na halmashauri ya mji Njombe wahakikishe wanafuata taratibu na agizo la Rais.
Kwa walimu waliokuwa wamegoma katika halmashauri ya mji wa Njombe, mkuu wa mkoa kaagiza warejee kazini. Tayari wamerejea au bado?
Mimi nafikiri bado tunaendelea kufanya mchakato. Tutakapopata nao, nafikiri jana alikuja mmoja, tukamwambia tukae na wenzao wote, tuangalie taratibu, na bado tuko nao. Nafikiri wale 12 wote tuliwahi nao mezani na bado tunaendelea kufanya nao mchakato. Ila tunachowasihi walimu katika haki tufuate taratibu na kanuni. Sisi viongozi wao wa vyama vya wafanyakazi hatujawatupa na wala hatujai kaa nao mezani kukaa kusema kwamba ili Telekeza.
Asante sana kwa kuendelea kuangalia chaneli yetu ya Makambako TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ambayo ipo kulia kwako kupata habari mbalimbali zikiwemo za michezo, burudani, siasa na uchumi zinazotokea kila siku mtaani kwako.